I'm Sasha A and welcome to Entertainment News Feed, sehemu pekee tunakuletea wewe habari zote za entertainment. Kwanza kabisa tuanze na Diamond Platnumz, King of Music in Tanzania, amefunguka kupitia Wasafi TV akisema kwamba tabia ya wasanii ama celebrities kulipa hela ili nyimbo zao zirushwe hapendi. He said that akimaanisha kwamba wasanii wengi walikuwa wakienda katika channel yake ama katika kampani yake na kutoa pesa ili nyimbo zao ziwe zinarushwa. Anasema this has to be the last time, na yote atakayefanya hivyo basi atamfungia kazi yake. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz is one of the biggest musicians in Tanzania na pia ameweza kufanya kazi ambazo zimetambulika sana nje ya nchi. Na pia tukumbuke kwamba kazi za Wasafi including Diamond's work ilisitishwa kupigwa na media nyingine. Lakini he's kind of opposite and he's trying to give work ama he's trying to give company ama kuwapa support different artists, na amesema kwamba kazi yake ama Wasafi TV is there for the artists, kwamba msanii yoyote yule ana haki ya kwenda kupeleka kazi yake katika channel yake na itarushwa bure, so there is no need for them to pay. Promises made, promises kept. Ni baada ya RC Paul Makonda kutoa ahadi ya kupeleka shilingi milioni 5 kwa wafiwa, yani ndugu na pamoja na mzazi wa Godzilla. Pesa hizo zimepelekwa jana kwa kupitia msanii wa hip hop Fid Q, na mama mzazi wa marehemu amepata kuongea na amesema yafuatayo.
Nikikumbuka neno la Mungu, nimemtumia Mheshimiwa Makonda ni kama Mwenyezi Mungu, yani ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Sio tu ni mkuu wa mkoa, ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Ninaomba kwa ajili yake. Nimeanza kuomba kwa ajili yake, nikaja Golden na mtoto wake. Nimeomba na sijisifu, najua kuomba, bali ni nguvu ya Roho Mtakatifu na ishuka kutoka kwa Baba ikampa kibali cha kuomba. Niko tayari kuomba na nitazidi kuomba, na Mwenyezi Mungu atakapozidi kunipa nguvu nitafunga kwa ajili yake, ili Mungu atukuzwe na ainuliwe, na Mungu afanye kitu kikubwa juu yake cha baraka, ili hata dunia ikajue hakika sadaka ilienda kwa mama mjane mwenye shida. Mungu ambariki sana, abariki mkewe, abariki wazazi wake, abariki maisha yake, ambariki Mheshimiwa Rais aliyeteua kwamba yule kichwa kimekaa pale, ameteua kitu kitakatifu cha Mungu, wala hakufanya makosa, na kama kuna mamlaka nyingine ampatie atafanya, na kwa maombezi yetu Mungu atambariki sana.
That's what happened. So RIP Godzilla, we will miss you and we will miss your work. This is Entertainment Newsfeed, the only place ambayo unaweza kupata habari kama hizi za leo. Cha kufanya ni tufollow kupitia Instagram na Facebook at Global Publishers, Twitter at Global Habari, na mimi naitwa Sasha A. Kipindi hiki kitakujia every Monday to Friday saa 2:30 usiku. Usikose kufuatilia.